Sasa tumeingia habari ya bahari. Wa huwa alladhi, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba sakhara albahra, ameisakhirisha ile bahari. Bahari ni kitu kikubwa sana, bahari ni hatari kubwa sana. Sisi twaishi kwenye bahari hii, tuliobakishio yabisa ni robo tu, robo tatu ni bahari, na bahari nazo ni kubwa sana. Kuna bahari tuionayo hii hapa karibu ya ufuoni ya kuegeshea, kuna bahari tusoionia ambayo Qur'ani lisifu, au kadhulumatin fi bahrin lujiyin yakhshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahabun. Bahari kama hiyo iko, si mfano, ni hakika. Wale makapteni wa kizungu waliposoma ya kama hili wakapita bahari kama hiyo, basi waliona ajabu sana, akasema hu Muhammad lazima awe ni mtumi tu, hawezi kusifu dikatu taabiri kama hini na mtu katika Sahara Maka, mapori tu ya Maka, alijua wapi kuna bahari kama hini? Dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'dhin, ni ziza zimepandana. Idha akhraja yadahu lam yakad yaraha, mkono wako ukiutoa hukurubii kuona, sio kwa huone, hukurubii kuona, utauona ni mkono wangu kweli au si mkono wangu, mbona siutambui? Na hii ni bahari tulionao sisi hapa ambayo tunaita Almuhit Alhindi. Muhit Alhindi ni ile ringizi la Hindi. Kwani kwa mkula Hindi? Sababu Hindi ndio kwenye watu, Afrika ilikuwa hakuna watu. Wa huwa alladhi, yeye Mwenyezi Mungu tu ndiye ambaye kwamba sakhara albahra, amesakhirisha hii bahari. Bahari ni kitu kikubwa sana, bahari ina miujiza sana, bahari ina ukweto sana. Tukieleza tarikhi za bahari ni ajabu. Kwanza bahari Mwenyezi Mungu amejalia maji yake ni ya chumvi daima, hakujalia ni tamu. Na pengine utauliza kwa nini asema ya tamu? Kamba la, tungalidhurika sute, hatungalipata afia, kwa hunuka kweli kweli zile zoo zetu na uchafu wetu. Kama ilikuwa bahari ya pani tamu, ingalikosekana ile chloride sodium ile ikosekana, kwa sababu hiyo tumepata na yasafisha ule upepo wa bahari, ndio ondosha harufu, harufu nzuri na mbaya. Ukitia mafuta utanuka kweli kweli, kesho utakuwa huna tena, imetukuliwa. Ndani ya bahari kuna zitu kadhaa, kuna hiyo chloride sodium. Kwanza ni ajabu, chloride ni sumu, sodium huchoma, ukistanganya huwa ni kitu nafuu sana, ndio toka chumvi. Bahari ina miuya miwili, tayar currents mbili, mrefu sana toka mwanzo Afrika mpaka mwisho. Ukizifuata zile hata jahazi zaweza kwenda bila ya tanga. Ndani ya bahari muna miujiza sana. Kuna mawimbi, ndio yakhshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahabu, wimbi wimbi wimbi, kiwingu. Dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd, ziza. Na kila kingine kwambia min fawqihi sahabu dhulumatin, kuna kiingu cha ziza, sahabu dhulumatin kwa idhafa, baadhuha min fawqi baadhi, kwa sababu bahari ina miujiza na kula waishio baharini afya zao ni mzuri wakiitumia bahari, na kula ukipata hewa ya bahari ni dawa. Haraka kubwa ya binadamu ni kuogelea kwenye bahari. Kuogelea hutengeza mwili sana. Ndio Mtume akatuambia alimu auladakum sibahata warimaya. Asibaha ndio itengeza mwili, arrimaya ndio kuhifadhio. Irkabu warmu, pandeni muatilie. Wala antarmu khairu min antarkabu, na mkiwa kuatilia ni bora kuliko kupanda. Bahari Mwenyezi Mungu ameisakhirisha bahari, akatutia ufuo tukaweza kufuata. Watastakhriju, ili muweze kutaka kutoa minu kutoka na bahari hili hata mpambo.
Mapambo yote hupatikana kwenye bahari. Kuna malulu, kuna marjani, kuna vitu kadha kadha katika bahari. Talbasuna, mwazivaa nyinyi. Pambo latoka ndani ya bahari, lulu, marjani. Lulu ni ya kuvaa, marjani ni kupamba, na ziko ndani ya bahari. Yakhruju minhuma lulu wal marjan, minhuma, bahari ya tamu na chumvi hutoka marjani. Watu kana Qur'ani imekosea, bahari ya tamu haitoki marjani wala lulu. Mwaka juzi imethubutu kwa bahari ya tamu pia hutoka. Maraja albahraini yaltaqiyani, Mwenyezi Mungu amefanya maraj za shindana bahari mbili na hukutana, bainahuma barzakhun la yabghiyani. Kuna bahari ya tamu na hupita mahala pamoja na hazigusani. Ndani ya bahari ya chumvi kuna mto wa bahari ya tamu na hushiki chumvi maisha yake. Hapa hapa ukitoka sehemu za kina Mogadishu ndani kule, sehemu za kwenda Hafun, kuna mahala kumezungukwa ni mai ya tamu ndani ya bahari, na nyaka yote hayatangamani, hayatangamani. Mwenyezi Mungu na kudra yake. Lulu na marjani ndio kitu kikubwa sana, zatoka ndani ya bahari zote mbili. Bahari ya chumvi ndio zaidi, lakini bahari ya tamu pia hutoka. Mapambo yatoka baharini, hata yale yatoka bara hunoshezwa na mai ya bahari, zile dhahabu, fedha, hawa majina mengine tanzanite, sijui nini, na kitakacho kutoka baada yake wahaluma jara, lazima zipate chumvi ya bahari, lazima ipate chumvi ya bahari. Na chumvi ya bahari Mwenyezi Mungu amefanya hafifu sana, 17 katika 100 tu ndio tukaweza kutembea ile bahari. Lakini ikigandishwa ikipita zaidi ya 50 kwenda 60 na ngapi, ndio huganda ikawa milhu taami. Na hakuna mai mazuri kama bahari. Hata kama una matumbo yamekuziba, ukitumia bahari hufunguka, ukiogelea upata afya.